Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, nilikuwa nipo masomoni, nipo Korondoto Shinyanga, nasomea udaktari.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku ambazo sikuwepo miezi kadhaa hapo nilikuwa nipo huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilishukuru kanisa la Mungu kwa sababu naamini mlikuwa mnaniombea.
Ndiyo.
Amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nimerudi kwa ushindi.
Amen.
Nina likizo ya mwezi mmoja na baadaye nitarudi, na ninaamini nitarudi kwa ushindi.
Oh Jesus. Amen.
Mungu awabariki sana.
Yes. Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hii ni nafasi ya mchungaji Mwalimu Sarafina, naomba utunyoshe mkono tusalimie. Simama sasa, au ukipewa heshima na wewe ipokee heshima. Haleluya! Jamani, pigeni makofi huyu mwanangu, anasafiri kutoka mbali kwenye vizingiti vingi. Ingekuwa ni wewe hata usiyekuwa unasali. Sawa. Kutoka kwenye familia mtu anakwambia sitaki kusikia jina Yesu humu nyumbani kwangu. Yaani imagine kuna hata watu wengine hawajaokoka lakini Yesu anampenda, ila unakaa kwenye familia. Mungu awabariki sana watu wote. Haleluya. Unasema kwamba kwa nini uchukue muda katika hilo? Nachukua muda katika hili kwa sababu lalo linajenga. Mtu mmoja nilipenda kauli yake, alisema hivi: mtu akiwa amefanya jambo baya, mwambie mpaka ajisikie kwamba amefanya jambo baya. Na mtu akikutendea kitu kizuri, mweleze kwamba kwa kweli umeupendeza moyo wangu na moyo wa Mungu. Haleluya. Sasa kwa sababu nasimama madhabahuni, nasimama kwa niaba ya mwenye madhabahu kusema kwamba na yeye umempendeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika utakachokichukua leo, wewe chukua kwamba Mungu amependezwa na mimi kuwepo katika ibada ya leo takatifu. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo, na ninaomba Mungu anisaidie. Nilisema ninapenda twende katika viwango vya kimataifa, international standards. Kivipi hasa kwa upande wa muda? Washirika mara nyingi huwa hamsemi, lakini mnataka, mnatamani. Sawa? Na wewe kile kitu ambacho kama umekitaka alafu sio kitu kibaya, basi ni vizuri kikafanyaje? Kikazingatiwa. Haleluya. Nataka saa 6:30 tuwe tunabaki na watu wa mambo maalum, lakini kwa maana ya ibada tukuruhusu uende. Haleluya. Ukakaange alafu rudi saa 10 kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Lakini kama una biashara pia, hapa ni mjini, nenda katafute hela. Sawa. Lakini pia wale watu wengine sio vizuri kwenda kutumia huo muda kwenda kupiga umbea. Kama unaombea njoo umpige hapa wapi? Madhabahuni. Utapiga hapa umbea mpaka utakauka. Mungu atusaidie sana. Siku ya leo nataka tutazame jambo moja ambalo linaitwa kwamba Yesu ni Kristo. Matendo ya Mitume sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6, wa 5 na mstari wa mwisho. Niseme maneno machache kulingana na muda, alafu tuendelee. 18 1 mpaka 5 na mstari wa mwisho ule pale.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18 kuanzia 1. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka
Atheni
akafika Korintho, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, Naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na
Akila. Priscilla.
Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
Ilikuwa moja.
Mstari wa 4, akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
Ndio.
Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka
Makedonia.
Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba
Yesu ni Kristo.
Yesu ni Kristo.
Ndio ujumbe wetu. Amen. Mstari wa mwisho, mstari wa 28,
Mstari wa 28 unasema, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote,
akionyesha
akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
ya kuwa Yesu ni Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Sema Yesu ni Kristo. Maneno yote haya tumeyasoma, tumeona mtumishi wa Mungu Paulo akitumia nguvu kubwa kuwathibitishia watu ya kwamba Yesu ni Kristo. Sasa Yesu tunafahamu kwamba alizaliwa kwa njia ya unabii, kwamba Mungu alitoa jina lake kwamba utamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Kahoja kadogo kanakuja juu ya Kristo, na unafahamu kwamba hata wewe unaitwa Mkristo au mtu wa Kristo. Haleluya. Sasa neno Kristo kwa ufupi linamaanisha mpakwa mafuta, aliyepakwa mafuta au mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Fungua Yohana sura ya 12 mstari wa 32. Mstari wa 32 na unasemaje? Yohana 12:32. Haleluya. Tunaweza tukawahi? Amen.
Yohana 12:32.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, nami nikiinulia juu ya nchi,
Neno la Bwana linasema, nami nikiinuliwa, amen,
nitarudia, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Haleluya. Sasa unaona mtumishi wa Mungu Paulo anafanya juu chini kuhakikisha kwamba anawathibitishia kwamba Yesu ndiye Kristo na Yesu ni Kristo. Sasa huwa tumependelea kusema Yesu Kristo. Ni sawa, Yesu Kristo. Kuna baadhi ya jina moja linatafsiri jina jingine. Kwa hiyo hapa ilitakiwa kusema Yesu ndiye Kristo. Yesu Kristo. Yesu ni Kristo. Unaweza ukawa na Yesu lakini asiwe Kristo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Nayo inasema Matendo ya Mitume 10:38.
Neno la Bwana linasema, habari ya Yesu wa Nazareti,
Amen. Habari, rudia tena hapo ni habari
za Yesu wa Nazareti.
Unajua kuna kakitu kamoja ukikabonyeza tu kidogo unapoteza maana nzima. Biblia inasema ni habari za. Sawa? Hilo neno lina maana kubwa kuliko kusema ni habari ya Yesu. Habari ya Yesu ni moja. Ile hapo kuna habari nyingi. Okay, tuendelee.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta Kwa Roho Mtakatifu
kwa Roho Mtakatifu. na nguvu, naye akazunguka huko na huko,
na nguvu, naye akazunguka huko na huko, akitenda kazi njema,
akitenda kazi njema, kuponya wote walioonewa na Ibilisi,
akiponya wote walioonewa na Ibilisi,
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Nimesema Kristo maana yake ni nini? Na usicheze na mafuta. Haleluya. Usicheze na nini? Mafuta yana nguvu mno. Sasa sisi hatuko kusema habari za watu wa imani ya mafuta, lakini wewe jue tu mafuta yana nguvu mno. Soma sura ya 5 ya Yakobo, anasema kama mtu akiwa ni mgonjwa. Okay, tumalizie kwanza habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Mungu alifanyaje? Alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho alimtia mafuta kwa njia gani? Akumtia mafuta kwa kumwagia kichwani, ila alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Hakumtia mafuta kwa kumwagia kimiminika, ila alimtia mafuta kwa njia gani? Kwa njia gani? Ya Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Mafuta. Sasa Kristo ni mti wa mafuta. Ametiwa nini? Mafuta, kama tunavyoona hapa kwenye Matendo ya Mitume 10:38. Wa kwanza kutiwa mafuta alikuwa ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Paulo alikuwa anahakikisha anawafundisha watu kwamba Yesu ni Kristo. Yesu amepakwa mafuta. Haleluya. Tena amepakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Biblia inasema na nguvu. Kwa sababu palipo na Roho Mtakatifu lazima pawepo na nini? Na nguvu. Akizunguka zunguka huko na huko akiponya magonjwa na kuwafungua wote walioonewa na nini? Na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa leo nataka nifundishe kwa muda mchache, lakini nataka nifundishe mambo makubwa. Jambo la kwanza, deliverance ya kwanza, ufunguo wa kwanza ni ufunguo wa akili za mtu. Ndio maana asubuhi wakati tunaomba nikakusihi umuombe Mungu akusaidie uyaelewe, uyapokee. Sehemu fulani Yesu anasema hivi, awezaye kulipokea hili neno na alipokee. That is to say, kuna neno Mungu anaweza hata akasema na wewe, wewe kando mpinzani wa kwanza kusema haliwezekani. Kwa hiyo lazima tuombe Mungu Kama kuna spare nyingine inayofungiwa ndani ya watu, ulimwengu umeendelea wa teknolojia, zinakuja habari za 666 ambapo mtu anafungiwa ka kifaa ndani yake, na hapo ka kifaa kanasoma taarifa zake. Kama watu wa duniani wanaweza kufanya hivyo, basi Mungu naye anaweza, haleluya, anaweza akakubandikia kifaa chochote kitakachokuongezea akili. Sema niongezee akili. Haleluya. Kwa sababu akili ndio inayopokea ahadi za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio inapokea ahadi za Mungu. Mungu anaweza kukwambia jambo kwako likawa halina nini, usiweze kulipokea. Kwa hiyo naomba Mungu, ninaomba unipe uwezo wa kupokea ahadi zako. Na sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu sana ni ile ya kumpokea Yesu kama Kristo. Haleluya. Aliyepakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Haleluya. Aliyepakwa mafuta na Mungu mwenyewe.